Mtazamaji wa Soka Vibe popote pale ulipo, mimi kazi yangu ni kuweza kujuza taarifa zote za kimichezo zinazojiri kila wakati, lakini tetesi ya leo kuhusiana na Kibu Denis kwamba kuna uwezekano mkubwa Kibu Denis akaenda Al Ahli Tripoli ya kule nchini Libya, kwa sababu mpaka sasa hivi timu hiyo ya Al Ahli Tripoli imeshatuma ofa kubwa kwenye klabu ya Simba ili waweze kumchukua mchezaji huyo Kibu Denis Prosper, raia wa Kitanzania ambaye aliweza kuchukuliwa uraia kutokana na kucheza kwenye klabu ya Simba. Taarifa kutoka Al Ahli Tripoli inasema kwamba Al Ahli Tripoli have opened talk with Simba over the potential signing of winger Kibu Denis Prosper in the upcoming January 2026 transfer window. A source revealed that Kibu Denis has been offered a 2-year contract to join with Libya club Al Ahli Tripoli. If all terms are agreed open, Kibu Denis will be signing by Al Ahli Tripoli. Kwamba Simba watakubali kupokea ofa hiyo kutoka kwenye klabu ya huko nchini Libya Al Ahli Tripoli, basi Kibu Denis atasajiliwa na klabu hiyo kwa miaka 2, huku mshahara wake utakuwa ni mnono zaidi, ni kama kwa mwezi atakuwa analipwa milioni 80 za Kitanzania huko nchini Libya, endapo dili hilo litaenda sambamba kama tunavyotarajia watu wengi. Je, mbadala wa Kibu Denis ni nani kwenye klabu ya Simba? Basi endelea kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, utaweza kupata update zote.